Naitwa Mohamed Ramadhani Kyande, ni mkuu wa divisheni ya kilimo, mifugo na uvuvi katika halmashauri ya wilaya ya Magu. Binafsi kwa mwaka huu nashukuru sana. Kwanza kabisa nianze kuwashukuru wananchi ambao wamefika katika banda letu na katika maeneo yetu kwa wingi. Hakika kwa mwaka huu maonyesho yamefana sana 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 sana, hasa katika banda letu la halmashauri ya wilaya ya Magu. Kama kawaida halmashauri ya wilaya ya Magu kwenye maonyesho haya banda letu lilikuwa limegawanyika katika sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni uzalishaji, ambapo huku kulikuwa kuna shughuli za kilimo, mifugo na uvuvi. Sehemu ya pili ilikuwa ni sehemu ya uchakataji na sehemu ya tatu ilikuwa ni sehemu ya masoko. Hakika sehemu zote tumeweza kuwafikia wananchi na wananchi wengi sana wameweza kupata elimu ya kile tulichokuwa tunakusudia. Kubwa zaidi ni kwa upande wa kilimo. Labda tuanze kwa upande wa kilimo. Kilimo tulikuwa tuna vipando vya aina mbalimbali. Kulikuwa kuna bustani mpaka bustani za jikoni, ambapo kama mwananchi hata anaishi mjini ni kwamba unaweza kuweka kiroba chako, lakini vile vile kwa wale wenye nafasi, kulikoni yale maji ukayatumia yakawa machafu, ukayatumia ukawa umeyamwaga, basi unayatumia katika kilimo kile ta elimu kiasi ambacho kinachotakiwa. Kubwa zaidi ni washukuru wananchi, kuishukuru vile vile serikali kwa kuweza kufikisha kutuwezesha sisi kuweza kufikisha ujumbe, na kubwa zaidi ujumbe wetu wote ulikuwa unabezi katika kwamba kauli mbiu yetu kama ilivyokuwa ikisema, chagua viongozi bora kwa mustakabali wa shughuli za kilimo, mifugo na uvuvi kwa mwaka 25. Tunaomba wananchi kwa pamoja kwamba shughuli za Nane Nane sasa hivi zimekwisha, tunaelekea kwenye masuala ya uchaguzi. Huu uchaguzi wananchi wameshajiandikisha, waende wakapige kura, wasikilize. Sasa hivi tunaenda kwenye mchakato wa kuwachagua viongozi, kuwapitisha viongozi katika vyama. Baada ya pale kampeni zinaanza. Kampeni hizi basi ziwe za amani, vile vile wakati wa uchaguzi uwe na amani na vitu kama hivyo. Kuweza kuwafuga ng'ombe wa kienyeji na baadaye ukawalisha vizuri, wakaonekana kana kwamba ni ng'ombe hawa wa kienyeji.
Kuna ardhi inayobeba utajiri na kuna watu wanaoibua maarifa kutoka kwenye ardhi hiyo. Katika moyo wa mkoa wa Shinyanga kuna chuo kilichoanzishwa kwa dhamira ya kipekee, Earth Science Institute of Shinyanga, chuo cha madini Shinyanga, mahali ambapo mawe hugeuka maarifa na vijana wa kawaida hugeuka wataalamu wa kipekee.
Quality is our first priority ni kauli mbiu yetu ambayo tunaishi nayo siku zote, kwa maana ya kwamba tunazingatia ubora zaidi na ndio kipaumbele chetu, na ubora huu tunaugusa katika nyanja pekee kubwa ya kitaaluma. Katika taaluma hii, ili kuweza kukidhi mahitaji hayo ya ubora, kwanza tunajikita zaidi katika mafunzo ya kivitendo. Tunazo maabara za kutosha, nao vifaa vya kutosha kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata elimu ya kivitendo zaidi ambayo ndio inahitajika kwa asilimia kubwa katika ulimwengu wa soko.
Chuo cha Madini Shinyanga tunatoa kozi tatu. Ya kwanza ni kozi ya Exploration and Mining Geology ambayo inahusiana na utafiti na uchimbaji madini. Lakini kozi ya pili ni Petroleum Geology ambayo inahusiana na uchimbaji wa mafuta na gesi, na kozi ya tatu ni Mineral Processing ambayo inahusika na uchenjuaji madini. Kozi hizi zote mbili zinatolewa kwa ngazi ya cheti na diploma katika chuo chetu cha madini Shinyanga.
Yeyote atakayefanikiwa kupita mikono ya Chuo cha Madini Shinyanga hawezi kuondoka kwa kubahatisha. Tutahakikisha tumemfua vya kutosha, tumemjenga vya kutosha, tumempa uwezo wa kutosha na tumempa exposure ya industry za kutosha kuhakikisha kwamba ana ujuzi na uelewa wa kutosha kwenye elimu hii ya mambo ya madini.
Earth Science Institute of Shinyanga hatufundishi tu kozi, tunahudumia ndoto. Tunatengeneza daraja kati ya elimu na ajira, kati ya udadisi na ugunduzi. Ikiwa wewe ni kijana mwenye kiu ya maarifa, mtu anayetaka kusoma kwa vitendo, mzalendo anayetaka kushiriki kwenye uchumi wa taifa, karibu Earth Science Institute of Shinyanga. Karibu Chuo cha Madini Shinyanga, mahali ambapo ubora ni msingi wetu.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.